Wewe mke wangu. Mke wangu. Wewe. Angalia sasa kumekucha. Alafu nashangaa ndio iko wazi. Umeifungua wewe?
Ndoo? Mume wangu, mimi sijafungua hiyo ndoo na nimelala ndo naamka sasa hivi.
Mkuu, mkuu. Mkuu, yani mimi nimechanganikiwa hapo, usinione hivi, sielewi, sijui nani mwizi aliyoweza kuniibia. Yaani yule msukule nilikomweka kule kwenye ile nyumba, huwezi amini sasa hivi hayupo. Sijui kaenda wapi jamani. Ah, mimi nachoka jamani.
Ule msukule nimeuondoa mimi na nimeuachilia ukafanya kazi zake za kila siku. Kwa hiyo unatakiwa utafute msukule mwingine, na wakati unatafuta msukule mwingine, angalia msukule ambao familia yake haina nguvu. Tumeelewana?
Yaani wewe unasema tu, hujui ni jinsi gani mimi yule msukule nimempata kwa tabu. Na sio hivyo, kwanza kanidharau, kanitukana mbele ya watu wengi kibao. Halafu nakuja tu namwachia kirahisi rahisi.
Niondolee unafiki wako hapa. Amekudharau, amekunyima mauchele. Chukua hii ndoo ingiza ndani. Mimi nakuja sasa hivi.
Salma. Samahani mdogo wangu. Kabla hujaondoka kwenda shule, kuna swali nataka nikuulize. Ila kabla hilo swali, nataka nijue kwa nini unaenda shule bila madaftari? Na madaftari yako umeyaacha wapi?
Kaka, umesahau nilivyokuambia? Mimi sasa hivi sina begi la shule. Kwa hiyo madaftari naweka kwa rafiki yangu. Na ndio maana unaona hapa sina madaftari.
Sawa. Uliniambia kwamba begi huna. Lakini ndio ushindwe kubeba daftari hata mkononi kuja kujisomea. Tuseme umeshindwa yote hata mawili. Mdogo wangu, uache hiyo tabia haraka. Chukua daftari zako weka kwenye mfuko au shikilia. Kipindi mimi natafuta hela kukupa ununue begi, lakini sio unaandika alafu unamwachia mtu anaenda nalo. Unajisomea nini? Utafeli mitihani wewe. Samahani, sio swala ambalo mimi nimekusimamishia hapa. Mdogo wangu, kuna tatizo kubwa sana limetokea huku ndani. Jana usiku wakati nalala, nilikuwa na begi, nilichukua nikalitia kwenye ndoo nikafunga. Lakini asubuhi naamka, begi sijalikuta. Nimejaribu kuitafuta kila sehemu sijaliona. Nimemuulizia hata wifi yako, amedai kwamba hajaliona. Sasa nimeona sio mbaya nikuulize wewe, kwa sababu wote tunaishi humu ndani. Labda unaweza kuwa umeliona au umemwona mtu amelichukua. Nisaidie basi mdogo wangu kama umeliona begi.
Hapana. Sijamwona mtu yoyote. Na wala hata mimi sijachukua hilo begi.
Basi sawa, unaweza ukaenda shule usichelewe. Ila kumbuka nilivyokuambia, njoo na madaftari yako.
Usiniogope binti. Mimi sio mtu mbaya kwako. Nimekuja kwa wema tu. Kwa sababu unakumbuka kuwa unyayo wako ninao, na ningetaka kufanya kitu kibaya ningekuwa nimeshakuua. Ujio wangu hapa na maswali haya mawili. Je, upo tayari kunipa ushirikiano?
Ndio.
Sawa. Swali la kwanza. Jana kakako amerudi na begi nyumbani. Je, umeliona?
Ndio amerudi nalo begi. Lakini alivyorudi nalo aliliweka ndani. Tena aliliweka kwenye ndoo. Lakini anavyodai asubuhi alivyoamka alikuta ndoo ipo wazi na begi alipo.
Safi sana. Swali la pili, japokuwa halina umuhimu sana. Hivi, kwa nini unasoma?
Nasoma ili nipate hela.
Ah, kwa hiyo ikitokea mtu amekupatia pesa, utaachana na kusoma?
Ndio. Tena hata sasa hivi nikipata hizo hela nitaachana kabisa na shule.
Vizuri. Kama upo tayari, nifuate.
Kwa hiyo ndo tuseme begi limeenda wapi? Nimejaribu kumuulizia mke wangu, amedai kwamba hajaliona. Mdogo wangu Salma pia naye anadai hajaliona begi. Atakuwa amelichukua nani? Au tuseme ndugu zake wamekuja wamelibeba kisha wameondoka nalo au?
Sele, mimi sijachukua begi. Pia hakuna mwanafamilia wetu ambaye amechukua hilo begi. Kwa hiyo sisi hatuhusiki kabisa.
Kiongozi, bora hata nimekuona. Yaani huwezi amini, mpaka sasa najiuliza, kwani begi limeenda wapi? Nimejaribu kulitafuta kila sehemu. Nimeuliza ndugu zangu naoishi nao, lakini wamekataa, hawajaliona. Akili yangu ikanituma labda utakuwa umekuja umelichukua wewe, lakini cha kushangaza unakataa. Sasa kiongozi, ni nani ameingia ndani kwangu na kuchukua begi? Naomba uniambie ili niweze kufahamu.
Muulize vizuri mke wako, atakuwa anajua. Hakikisha unamuuliza mara tatu ili akikataa tusije kulaumiana baadaye.
Cheupe? We Cheupe?
Abe.
Njoo. Samahani sana mke wangu. Inawezekana na kuuliza maswali inafikia hatua unachoka, lakini nivumilie. Lengo langu mimi ni kutaka nijue hatima ya begi. Jua baada ya kukuuliza kwamba labda umeliona begi sehemu, ukasema hujaliona, nimeamua kuchukua uamuzi wa kwenda kufanya uchunguzi zaidi. Nikawa nimegundua jambo moja kwamba yule jogoo hajaja kuchukua begi. Inavyoonekana lile begi limepotelea kwenye mikono ya mmoja kati yetu hapa. Sasa nikijiangalia mimi hamna chochote ambacho nimefanya, sijachukua begi. Ndio maana naomba nikuulize tena mke wangu, ili uweze kukumbuka kama labda umechukua begi na kwenda kulihifadhi sehemu halafu ukajisahau. Mke wangu Cheupe, ni kweli hujachukua begi?
Sele, mimi sijachukua begi.
Nakuuliza tena Cheupe, begi kwenye ndoo hujachukua wewe?
Sele, mimi sijachukua begi.
Mke wangu, nakuuliza kwa mara nyingine, begi ambalo nililitia usiku kwenye ndoo tunalala, umelichukua wewe?
Sele, hivi nikwambie mara ngapi huwezi kunielewa? Nimekwambia mimi begi sijachukua. Kwa nini unanikazania? Eh? Basi kama wewe umeniona nimeenda kulificha hilo begi, nenda kachukue. Sitaki kunikazania vitu vya kijinga mimi.
Punguza sauti basi. Unampa nani faida? Unataka majirani wajue kwamba humo ndani tumepotelewa na begi? Nisikilize mke wangu, mimi nimezungumza hivi kwa sababu nahitaji tu kukukumbusha. Eh? Sasa kama umekataa hujachukua begi, mimi siwezi kukulazimisha, lakini mpaka sasa hivi mimi na mashaka makubwa sana. Ameingia nani humu ndani na kuchukua begi? Au wale wachawi? Lakini sio kweli. Nisamee basi kama nimekukwaza.
Eti naomba unisamee, nimekosea, samani. Huo msamaha wako mimi unanisaidia nini? Sele, kiukweli unanichosha, unanichosha. Yaani natamani nikupiga hata vibao. Sema kwa sababu tu mume wangu. Ah.
Sasa begi limeenda wapi? Nachoka mimi ase.
Mimi nimekuelewa, lakini sipo tayari.
Unasema haupo tayari? Binti, hebu nisikilize. Uoga wako ndo umaskini wako. Na vile vile maskini wengi unaowaona kwenye hii dunia, sababu kubwa ni uoga. Na kama umekataa kuungana kwenye chama chetu cha kichawi, haina shida, unaweza ukaendelea na masomo, lakini kaa ukijua sitakuacha salama.
Dadangu, naomba unisamee, usiniue. Naomba unisamee sana dadangu.
Unahitaji msamaha. Msamaha unaweza ukaupata, lakini kwa sharti dogo sana, ukikubali kuingia kwenye chama chetu cha kichawi. Na kama hutaki, sawa, lakini ukikubali kuingia kwenye chama chetu cha kichawi utapata faida nyingi sana. Nitakupatia dawa. Hiyo dawa aina ya kijiti, unakiweka mdomoni huku ukizungumza, kijiti, nataka unipeleke sehemu yoyote ile unanitaka mimi. Unaitaja kisha inakupeleka. Na sio hivyo tu, shuleni utapata raha sana. Ukichelewa shule unaking'ata mdomoni, huzungumzi chochote. Kwa hiyo hata mwalimu hatakuona. Kwa hiyo adhabu za shule ndogo ndogo hizi hautoshiriki.
Kwa hiyo hata sasa hivi nikikubali, unaweza kanipatia hicho kijiti?
Kama utakubali sawa, lakini kama utakataa masharti yangu, basi sasa nahitaji jibu kutoka kwako, kama umekubali au umekataa.
Sawa, mimi nimekubali, naomba unipatie hicho kijiti.
Vizuri. Hayo ndo maamuzi yanayotakiwa kwenye kichwa cha mtu yoyote yule. Fanya maamuzi mwenyewe. Hiyo dawa itakusaidia na utapata faida kubwa sana.
Wewe Cheupe, hivi umechanganyikiwa au? Wewe Cheupe, wewe
Hii ndo bahati yenyewe. Sijui ilikuwa wapi siku zote. Yaani hichi kijiti kinaweza kunifanya nikaenda sehemu yoyote na nisionekane. Sasa huko shuleni watanikoma safari hii. Nimekuja kivingine. Na yule mwalimu Kikwechu anajifanya anajua sana kuchapa watoto za watu. Yaani siku ile niliumia sana alivyonichapa fimbo. Sasa atanikoma. Na wale wanafunzi wanaojifanya wana vielele sana mule darasani, nao nitawaonyesha. Ngoja nijaribu kama kinafanya kazi kweli. Kijiti, naomba unipeleke nyumbani sebleni.
Umepatwa na nini? We Salma, umekuja saa ngapi? Huu ni muda wa darasani, wewe upo nyumbani. Isitoshe umeingia ndani bila mimi kukuona. Unaweza kuniambia umepita wapi?
Kaka, tumepishana hapo mlangoni. Nimefika, tumesalimiana vizuri. Nimeingia ndani. Nashangaa sasa hivi unaniuliza tena nimefikaje humu ndani.
Una uhakika? Wewe mtoto, mimi sio babu yako, mimi ni kaka yako. Sitaki utani. Muda wote niko hapa nahangaika, sija kuona unaingia ndani, halafu unakuja kunidanganya umepita umeonana na mimi saa ngapi? Kwa nini chizi? Niambie ukweli, kwa nini haupo darasani na umepitia wapi kuingia humu ndani?
Kaka, tumepishana hapo mlangoni. Tena umeniuliza kwa ajili gani nimerudi sasa hivi. Nikakwambia kuna msiba, kuna mwalimu amefariki. Umeniambia niingie ndani, nibadilishe nguo, kuna sehemu nataka uniagize.
Sasa mimi ndo nimezeeka, akili zimepotea, nimepoteza kumbukumbu, au kuna mchezo unanichezea wewe mtoto? Kwa sababu nakumbuka tangu tumeonana mimi na wewe asubuhi hatujaonana tena mpaka sasa hivi. Unaponiambia umenikuta hapo nje tumezungumza saa ngapi? Tuseme kwamba labda nimejisahau, tuyache tu yapite. Sasa mdogo wangu, ni bora hata nimekuona. Unajua sasa hivi kuna tatizo limetokea hapa kwa wifi yako. Mimi nakuomba kitu kimoja, ingia ndani, chukua kitu chochote kile, labda kipande cha nguo au kanga, nenda kampepee. Inaonekana ana tatizo la kisaikolojia, akili yake haiko sawa. Kwa hiyo chukua kitu chochote, nenda kampepee, ili mimi nikatafute msaada sehemu nyingine tuje kumsaidia.
Kwani wifi amepatwa na nini?
Mdogo wangu, mimi mwenyewe sielewi wifi yako amepatwa na nini, kwa sababu ghafla tu mtu anabadilika, anaanza kuika kama kuku, mara sijui afanye nini. Yaani mimi nimechoka.
Mimi nimeshapata mwanachama. Kwa hiyo nakusubiri wewe ulete huyo msukule ili tuanze kazi zetu.
Mkuu, alafu umenikumbusha kitu. Nilikuona na wakusoma pale. Kwani mlikuwa mnaongea nini? Maana isije mkawa mlikuwa mnaongelea kuhusu Mauchele. Ukanizunguka ukaenda kwenye ile nyumba. Kiukweli kabisa niwape maua yao, wanapikaga vizuri sana. Tena kitu usichokijua, siku moja moja wanapika samaki.
Sasa huyo ndo mwanachama mpya ambaye nimemsajili kwenye chama chetu cha kichawi. Na nimemsajili kwa sababu yule anaishi na mtoto mle ndani. Kwa hiyo itakuwa rahisi sana kupata taarifa zake, na kisha tutachukua nguvu za yule mtoto, alafu tunaendelea na mambo yetu.
Wewe naye kumbe umeishiwa mbinu za kivita. Sasa unakisajili kile kitoto kitakusaidia nini? Kiende shule, kirudi tena kiweze mambo ya kichawi. Unafeli. Kwanza hata hivyo mimi sijakipenda. Usije ukakifundisha uchawi kikanizidi mimi. Hicho ndo nachoogopa.
Wewe.
Mtaalamu, nimefika hapa kwako kwa sababu na matatizo makubwa sana kwenye familia yangu. Kila nikijaribu kuanza kukuelezea nashindwa hata nianzie wapi. Ila kiufupi ni kwamba mke wangu anawika kama kuku. Sijui karogwa na nani, sijui amepata nini. Nimekuja hapa mtaalamu, uweze kuangalia tatizo lake ili umsaidie, kwa sababu ninavyozungumza nimemwacha yuko hoi, hajitambui. Naomba unisaidie mtaalamu.
Mke wako anawika kama kuku. Unaiona hii? Utashika mikono miwili namna hii, kisha utataja majina yake matatu: jina yake yeye, jina la mzazi wake na jina la mzazi wake mzazi wake.
Cheupe,
Taja kimya kimya. Ina maana huyu uliyetaja hapa ndo mke wako? Pole sana, mke wako tayari amefariki.
mke wangu amefariki. Mke wangu amefariki? Hapana, haiwezekani. Nimemwacha nyumbani mzima, alikuwa tu amezidiwa, yuko chini hajitambui. Sasa amefarikije jamani mke wangu? Mimi nimekuja kumpambania, halafu yeye anafariki. Kuna mtia aibu hivi mtaalamu? Hapana, haiwezekani mtaalamu, mke wangu hawezi kufariki mimi. Hapana, sitaki.
Sijakuelewa vizuri. Yaani unasema leo umemwacha ni mzima? Sio kweli, wewe utakuwa unadanganya. Kwa mujibu wa mzimu, mke wako aishafariki miaka 30 iliyopita, na sio kwamba amefariki leo. Ina maana hata hivi ninavyozungumza, ukienda kwenye kaburi lake alilozikwa ukafukua, huwezi kukuta hata masalia ya mfupa. Inakuwaje useme leo umemwacha mzima? Kuna kitu unaficha wewe.
Hivi wewe ni mganga au tapeli? Yaani umeshindwa sehemu nyingine ya kutafutia riziki hadi kuamua kuwa tapeli kwa ajili ya kuwatapeli watu wenye shida kweli? Sasa sikia, wewe sio mganga, na kwa taarifa yako, mke wangu hajafa, ni mzima, nimemwacha nyumbani. Miaka 30 unaozungumzia hata mke wangu hajaifikisha, umri wake bado miaka 30, halafu nasema aishakufa. Amekufa lini? Hata mia yangu siwezi kukupa. Yaani kiufupi ni kwamba umegonga mwamba, tapeli mkubwa wewe.
Wewe.
Ndio, nimeamua kuachana naye kwa sababu majibu anayonipa hayana uhalisia wowote. Kikubwa anachotaka yule ni kunidhulumu tu hela yangu. Kwa hiyo ndugu yangu, nimekupigia simu hapa. Lengo langu kubwa, nataka unielekeze mtaalamu mwingine kama unamjua, ili niende nikamtibia mke wangu, sababu ya matatizo yanayoendelea yamekuwa makubwa sana. Naweza nikampoteza ujue.
Acha kuhangaika kwa waganga, maana unapoteza muda bure, kwa sababu hakuna mtu ataweza kumponya Cheupe zaidi ya mwenyewe.
Kiongozi, bora hata ulivyokuja. Mke wangu anaumwa sana, anawika kama kuku. Mpaka sasa hivi sijaelewa tatizo ni nini. Nimejaribu kupambana kwenda kwa mtaalamu lakini imeshindikana. Sijapata jibu lolote lile. Nashukuru nimekuona. Naomba basi umsaidie mke wangu aweze kupona na kurudi kwenye hali yake.
Nenda kamwambia aseme ukweli, begi liko wapi? Maana akikubali kusema ukweli lilipo begi, basi atapona muda huo huo na kuanza kuongea.
Huyu mwanamke anatafuta nini? Kama amebeba begi, si aniambie liko wapi? Nimefanya uchunguzi wangu, nimegundua kwamba wewe ni mhusika namba moja wa upotevu wa begi. Kuna sehemu umelificha. Mke wangu, ili uweze kupona inabidi uende unionyeshe umeficha wapi begi. Ukishanionyesha tatizo lako linaisha. Nyanyuka twende unionyeshe begi umeficha wapi.
Mume wangu, ukweli mimi begi ndo nimechukua, ila naomba unisamehe. Usiniache mume wangu, tafadhali usiniache. Kwani nimefanya makosa na
Hapa cha msingi, twende unionyeshe begi lilipo. Masuala mengine tutazungumza baadaye. Nyanyuka twende.
begi nililifikia hapa. Lakini mume wangu, naomba unisamehe na kweli sitarudia tena. Mume wangu nisamehe mimi, usiniache mume wangu, nisamehe.
Hayo masuala ya msamaha tutajua baadaye. Hapa cha msingi kwanza tuangalie begi kama lipo. Na ole wako niko tunanidanganya.